Na mtazamaji, tukiachana na hayo ya wanasiasa na siasa, balozi wa Uingereza humu nchini Christian Turner ametoa mwito kwa serikali kubuni sheria mwafaka zitakazowezesha idara ya huduma kwa wanyamapori nchini KWS kutwaa mali ya wanaoendeleza biashara haramu ya bidhaa za pembe za ndovu na vifaru. Wakati huo huo, walinzi wa KWS katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo ya Mashariki wameweza kumuua muwindaji haramu mmoja kwenye mbuga hiyo na kupelekea idadi ya wawindaji haramu ambao wameuawa wiki hii pekee kwenye mbuga hiyo kufikia wanne. Huyu hapa mwanahabari wetu Patrick Amimo na taarifa hiyo kwa kina.
Balozi wa Uingereza humu nchini Christian Turner alishauriana na mkurugenzi wa idara ya wanyamapori nchini William Kiprono kuhusu jinsi mataifa haya mawili yanavyoweza kushirikiana kwenye harakati za kulinda ndovu na vifaru dhidi ya uwindaji haramu. Bei ghali ya bidhaa za pembe ya ndovu na vifaru ndiyo imepelekea wanyama hao kusakwa kwa udi na uvumba. Kilo moja ya pembe ya ndovu inauzwa kwa takriban shilingi 600,000, ilhali kilo ya pembe ya kifaru inachuma shilingi milioni 8.2 kwa soko la haramu la bidhaa hizo. Kilo moja ya unga wa pembe ya kifaru unaosadikika na raia kutoka China na Vietnam kwa kuchochea mshawasha inauzwa kwa shilingi milioni 4.4.
The value of a rhino horn, if an adult is about maybe 6 kilos, is in the region of 150,000 US dollars. Now, these are staggering sums. That is more expensive per pound than gold, and there is a huge chain that benefits from that.
Balozi huyo ametoa changamoto kwa serikali kubuni sheria zitakazowezesha shirika la KWS kutoa mali ya wafanyabiashara wanaoendeleza biashara haramu ya bidhaa za pembe ya ndovu na vifaru.
We already have provided surveillance equipment for some KWS aeroplanes. We will look to see if we can do more. But this is not just a problem about hardware and money. I'm interested in the proceeds of crime. If we have legislation whereby KWS and others are allowed to seize assets that have been illicitly gained from criminal activity, there is a lot of money there that can be used.
Wiki iliyopita wawindaji haramu waliwaua ndovu 11 akiwemo ndovu mchanga na kung'oa pembe. Askari wa KWS waliagizwa kusaka genge hilo la wawindaji haramu. Usiku wa kuamkia leo, maafande wa KWS walimuua mwindaji haramu mmoja huku wenzake watano wakitoroka. Bunduki tatu aina ya AK47, risasi 574 na shoka mbili zilipatikana.
That benefits from the proceeds of poaching. We must track that. It is criminal. We fear it has links to terrorist networks. It is a security issue.
Mkurugenzi wa shirika la KWS amesema maafisa wake wataendelea kuwasaka wawindaji haramu kwenye mbuga zote za humu nchini kwa vile wanyamapori ni turathi muhimu kwa taifa. Takriban asilimia 70 ya shilingi bilioni 100 zinazoletwa humu nchini kwa shughuli za kitalii kila mwaka hutokana na watalii wanaozuru mbuga za wanyama. Mataifa ya Asia pamoja na yale mashariki ya mbali kama vile China ndiyo yanatishia maisha ya wanyamapori barani Afrika kwa kutoa soko kwa bidhaa haramu za wanyamapori. Patrick Amimo, KTN Leo.